Mkubwa akafahamika na watu.
Kwanza watu lazima wajue mimi Dida ni dada yangu. Yes. Kwangu ni zaidi ya mtu wa karibu. Yes, ni mtu wa muhimu sana kwangu. Nimepoteza dada, nimepoteza mtu wa karibu, nimepoteza mtu ambaye nimetoka naye kwenye mkoa mmoja. Sababu Dida mimi nimefanya naye kazi takribani mwaka mmoja na nusu nafikiri kabla ya kutoka Times kwenda Wasafi. Lakini mimi nafika Times FM nikiwa sijui chochote, nikiwa sielewi chochote kuhusiana na tasnia ya habari. Yeye ndio mtu ambaye amenipokea, akanifundisha ujasiri. Ukitazama jina kubwa la Dida ambavyo lilikuwepo kwenye tasnia ya habari na namna ambavyo alikuwa akinitendea ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo watu lazima wajue kwamba mimi nimepita kwenye mikono ya Dida. Hata kama alivyoondoka kwenda Wasafi, ukaribu wetu haukuvunjika. Tulikuwa tunaendelea kuwasiliana, na mara ya mwisho nimekutana na Dida mwezi wa 8, alipita maeneo ya ofisini kwangu Tandale kwa Tumbo. Kwa hiyo mimi kwangu alikuwa ni dada ambaye alikuwa ananiaminisha kwamba utakuja kuwa mtu fulani, kwa sababu hata wakati naelekea kwenye, unajua watu wengi mimi wamenifahamu kwenye michezo. Yes, watu wengi wamenifahamu mimi kwenye michezo, lakini watu ambacho hawakijui mimi kabla ya kuwa Mziwanda ambavyo wananifahamu mimi nimepitia kwenye tasnia ya habari, na radio yangu ya kwanza ilikuwa ni Times FM, na mtu ambaye alinipokea alikuwa ni Dida Shaibu akiwa na Madam Ana, na ndio watu ambao waliniaminisha kwamba naweza kuwa yoyote kwa wakati wowote ule. Kwa hiyo mimi kwangu Dida ni dada mkubwa kwangu. Niko hapa kwa sababu 90% ya msiba unanihusu, asilimia kubwa sana unanihusu sana, na ndio maana niko hapa. Sipo hapa kwa bahati mbaya, nipo kwa sababu ni mtu wangu wa karibu ametutoka, na tunashukuru kwa hichi ambacho kimetokea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaamini kwamba kila mtu ataonja umauti kama ambavyo vitabu vya dini vinazungumza. Yeah. Asante sana. Kwa hiyo nilienda nilimuelezea, nikamuelezea na Madam Wana, wakaenda wakaniombea kweli, na mimi nikaingia kwenye mfumo wa kupata zile posho posho na nini.
Kwenye payroll.
Kwa hiyo binafsi kwangu alikuwa mtu mwema sana sana. Licha ya kuondoka yeye kwenda Wasafi, lakini hiyo haikupunguza ukaribu wetu. Tulikuwa tunawasiliana hususan kwenye mambo mengi sana. Wakati naanza kuchomoza kwenye sekta ya michezo, alinipigia simu akaniambia nakuona, pambana utafika mbali sana. Yes, na mara ya mwisho mimi kumuona Dida ni mwezi wa 8. Alipita ofisini kwangu Tandale kwa Tumbo, ya pinki nakumbuka.
Hali ya.
Yes, aria ya pinki nakumbuka sana. Kwa hiyo yani taarifa ya msiba kwangu imekuwa ni ya ghafla ambayo sikuitarajia, sababu sikupata taarifa kubwa ya kusema anaumwa sana, yani kwamba ugonjwa wake ni sana. Yani kama ni kuumwa, Dida ameumwa wiki mbili nafikiri. Yes, ameumwa wiki mbili kwa sababu naamini wakati Diamond anatoa nyimbo yake mpya na Jux, Dida alikuwepo kwenye kipindi, umenielewa? Lakini kuumwa kwake kumekuwa ni ghafla na kila mtu anastaajabu. Kwa hiyo kwangu mimi alikuwa ni dada, nimepita kwenye mikono yake, amenipokea, amenionyesha namna ambavyo napaswa kujiamini, kwa sababu niliingia mtu ambaye ni hopeless. Hopeless ni mtu ambaye hajui kitu.
Sijajua.
Niliingia nikiwa ni mtu ambaye sijui chochote kuhusiana na kitu kinaitwa habari. Yaani sijui chochote. Umenielewa? Lakini mimi alinipokea na utanga wetu pia ulitufanya tuwe pamoja zaidi. Lakini yeye pia ni mtu ambaye alikuwa anafanya show nyingi za nje. Kwa hiyo show zake nyingi za nje nilikuwa na perform as a hyper kwenye zile show zake za mitikisiko ya Pwani. Lakini pia anaondoka kwenda Wasafi, kipindi chake cha mitikisiko ya Pwani mimi ndo nilikuwa na kiperform.
Yes.
Yes, nikimaliza show yangu ya Singeli saa 4 mpaka saa 6 naingia kwenye mitikisiko ya Pwani mpaka saa 9. Nafikiri wewe ni mtu ambaye pia unakumbuka. Kwa hiyo kwangu mimi ni dada na nimeumia mno. Yaani msiba wake umenikumbusha kweli kullu nafsi zarikatul maut.
Yes.
Kila nafsi itaonja umauti.
Yes. Sisi wote tumekuzwa, tumepokelewa na Dida, tumeshauriwa, tumekuzwa.
Yes.
Dida leo hayupo kama dada yetu, tunakwenda kumpumzisha. Pengine unaona nini future ya mtu kama Dida, pengine kwa ajili ya watu wengine wadogo wenye profile dogo, ili waweze kufanikiwa zaidi?
Nafikiri Dida ametuachia kumbukumbu kubwa sana. Tasnia ya habari Pata msiba mkubwa sana sana, imepoteza mtu kweli kweli. Nafikiri hususani tasnia ya watu wa taarabu. Yaani ukimzungumzia Dida Shaibu unaizungumzia tasnia ya taarabu. Yaani huu msiba watu wa taarabu utawauma kweli kweli. Yaani ukiachana sisi watu wa karibu na Dida, lakini hususan tasnia ya ameifanya taarabu iwe publish. Yaani hilo halina mpinzani. Popote utakapoenda utasikia Dida Mashamsham, utasikia Dida mitikisiko ya pwani. Umenielewa? Hiyo yote alikuwa anaibeba taarabu. Na Dida ndio mtu pekee ambaye jingo yangu, yani tangazo lake lilienda viral kuliko mtangazaji yoyote.
Ile ya taarabu.
Dida Daime twampenda.
Naipenda.
Hiyo yani ilienda viral sana sana sana. Lakini ametuachia kitu kikubwa kwamba kila mtu anaweza kupambania ndoto yake. Ukisikiliza historia ya Dida alipotokea, nilisikiliza wakati Dida anatuaga Times FM anaelekea Wasafi. Unaweza ukajifunza kitu kikubwa sana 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 sana. Yes, kwa hiyo ametufundisha kujiamini, ametufundisha kwamba kila mtu anaweza kuwa mtu fulani kwa wakati fulani. Kwa hiyo maisha yake ya duniani ni fundisho kubwa sana kwetu, lakini mimi sina kikubwa cha kukifanya zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti mbele yake. Mungu ampe uzima wa milele.
Amin.
Sisi ametuacha, lakini safari yetu ni moja.
Amin.
Tutakwenda kule ambapo yeye amekwenda, yeye ametangulia. Lakini kiukweli nafsi yangu inaniuma, amemwacha binti mdogo sana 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 ambaye yeye ndo alikuwa roho yake. Yani Samira alikuwa roho ya Dida, Dida alikuwa roho ya Samira. Najaribu kuvaa kiatu cha Samira atakuwa kwenye hali gani, lakini yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuamini kwamba duniani tunapita, kila mtu atapita kwa wakati wake.
Amen. Shukuru sana.
Asante sana.
Bwana huyu anaitwa.
Kikubwa zaidi nafikiri ni kushukuru kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu alifanya kazi yake, na si jambo geni, tulishaandaliwa zamani. Miongoni mwa siri kubwa ambazo ziko ni pamoja na hii ambayo iko nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba haujui lini unazaliwa wala hujui lini unaondoka. Kwa hiyo sisi tuliobaki tujifunze kutokana na hili kwamba atakapoondoka mmoja wetu, na iwe mawaidha tosha kwa sisi ambao tumesalia.
Wote kwa pamoja tupo huko. Ulikuwa unaweza kumwelezeaje marehemu Dida jinsi ambavyo mlikuwa mkielewana, kama mlikuwa mnazungumza, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kusema kweli nimekutana mara chache sana na Dida, lakini nyakati zote ambazo nimekutana nazo hajawahi kuwa mtu wa tofauti wala hajawahi kuwa celebrity. Mimi ni mtu ambaye nimemsikia yeye Diva wakati wote tukiwa sekondari, nafikiri kidato cha 3 2008, cha pili 2007. Ni watu ambao tulikuwa tunawasikiliza kwenye radios, wana entertain. In fact mamangu anampenda zaidi Dida kwa sababu anapenda vipindi hivyo vya mipasho mchana, na nadhani miongoni mwa watu ambao wamekutwa na hili. Kwa hiyo hakuwa mtu wa kona kona nyingi. Ukiwa mkarimu kwake atakuwa mkarimu kwako, mkisalimiana, ukijaribu kumuuliza atakujibu. She was just a perfect normal human being kwenye dunia yake ya fani ambayo.